Ili watu msome vitabu mpaka mchanganyikiwe. Msome vitabu, muangalie filamu mpaka mseme kweli huyu hajakurupuka. Mungu ana mipangilio yake, ana ajenda zake, ana mipango yake. Kufungwa kwa kanisa, Mungu alilijua hilo na ndio akalitanguliza. Alilijua. Alilijua, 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 alilijua. Gerezani Zumaridi kweli alilijua. Kupigwa sisi kundi la watu pale nyumbani, kupigwa na kumwaga damu, Mungu alilijua. Na ndio maana akaliachia, akaliachilia likatutokea. Yote aliyajua. Mateso ambayo nilikuwa nayapitia mimi yote niliambiwa bado mtoto mdogo. Na ndio maana sitikisiki, usiogope, usiingiwe na hofu, kwa sababu nayajua mambo yote. Kosa mtu kama huyu mnaweza mkamzimisha watumishi nyinyi? Mnaweza mkamzimisha kwa kipi? Siwezi kuzimika. Siwezi. Ningezimikia kwa bibi. Kama shetani angeniweza, ningezimikia ndani ya tumbo la bibi Ushindi, nisingezaliwa. Ili shetani alishindwa kunizimisha mle, nikazaliwa. Sasa hakuna mtu akunizimisha. Hakuna binadamu anayeweza kuingilia kati kwa habari ya kumzima Mfalme Zumaridi. Naongea nikiwa katika hii madhabahu hii na miaka 42. Naongea hapa katika madhabahu ya Mungu ambayo nimeijenga kwa habari ya kuingia kuomba, kwa habari ya Mungu kufanya maajabu yake na matendo yake. Mungu anakwenda kwa mpangilio. Kila kitu kinakwenda kwa mpangilio, kwa mpangilio. Kwa mpangilio wake. Hata akija kuanza kuwatoa, mipangilio ambayo itatokea mtashangaa. Mtaanza nyinyi wenyewe kufuatilia ambayo niliyasemaga na mtayakuta. Mtayakuta mle kwenye YouTube, mtayakuta maunabii, mtayakuta manabii, mtayakuta vipengele, mtavikuta. Mtakuta watumishi wa Mungu kina Sharo, mtawakuta humo. Mtawakuta, shetani ana mwanzo na ana mwisho. Ameanza kuharibu dunia, Mungu anakuja kurudi sasa kuwarudisha watu wake katika mkono wake, kwenye mkondo wake, na shetani anakosa. Anakosa kwa wazi. Kwa hiyo Watanzania sijachanganyikiwa. Tujua Mungu hapa tuna wanaume wakubwa na ndevu zao wako humu. Na wana familia zao hawa na watoto. Lakini sio kama ni wapumbavu hawa kukaa humu na ndevu zao wananyoa kila siku. Sio kama ni wajinga hawa. Wanaomba mpaka wanakuwa kama vile viumbe vya ajabu. Ukimwangalia hivi mpaka unasema aisee, huyu mtu anaomba mpaka wanaomba kwa utukufu mkubwa. Hawajachanganyikiwa na ndevu zao hawa na wake zao hawa na watoto. Hawajachanganyikiwa. Tuna kina mama Yesu watu wazima hapa tuna watu wazima kina mama Yesu mpaka na meno yanaanza kutoka kwenye midomo, unaona meno hayo hayamo. Meno hayamo, ndio maana mpaka yametumia meno hamna. Sio kama huyu hana akili. Tena sasa huyu ana akili zaidi hata ya wewe, maana alikuwa mganga kienyeji. Kwa maana ujue vyema ulimwengu wa roho huyu. Sio kama hana akili, huyu ni mtu mzima. Kwa nini akae tu, akae tu, akae tu, aache familia yake kule labda hata na njaa? Akae tu. Ni mjinga yeye. Ni mjinga yeye. Asitafute maisha yake huko nje, akae tu kwenye nyumba hii tote. Kwanza asubuhi wewe baba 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 baba. Sio tena ingia baba baba. Ni mpumbavu. Ni mjinga maana ameona kuna kitu, kuna jambo, sio kama watu wamefungwa fahamu. Hamna aliyefungwa. Wamekutana na Mungu wao aliwaumba. Hakuna aliyefungwa akili hapa. Wamekutana na Mungu wao aliwaumba. Mabinti wadogo kama hawa sasa. Muone wewe binti aliye hapa. Miaka 25, 26. Ukimwangalia huyo alivyo. Ni wa kukaa kuomba huyo. Yaani akae kabisa aombe na kesho tena yupo. Na kesho yupo tena, unamwona na anakazana kabisa, anajitahidi katoka yakae rohoni na Mungu aseme naye. Baba baba, na kesho yupo. Inuka uchukue mtu. Na kesho na yupo tena asubuhi tu saa 4 yuko humu. Paka anashika na nguo zake hivi, paka anashika hivi. Mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo. Kiasi kama age yake hii, sehemu ndio age ya machokola mitaani, ndio age ya watu kunywa vidonge vya ukimwi, ndio age ya watu ya kushindikana kwa wazazi. Hii age hii ndio age ya kushindikana kwa wazazi hii. Ndio age ya kujirusha. Ndio age ya kuingia ba ba na ba ba na ba wanaume na wanaume. Hii age ni age ya kubadilisha wanaume kama nguo, hii age. Lakini angalia amekaa hapo ametulia, na sio sasa hivi miaka 10 amekaa. Amekaa miaka 10 sasa hizi. Katulia kwa Mungu na udogo wake huo. Kakabidhi maisha yake kwa Mungu kwamba niende tu anakaa mbinguni sasa.
Nikasifu na kuabudu sipotee. Alivyo hivyo. Wewe unaweza kumkamata binti mdogo kama huyo akakaa huyo. Akatulia kabisa, vijana kama hawa. Eji ndio eji ya mapombe hii sasa. Eji ya kubadilisha wanawake. Eji ya kubadilisha wanawake na mabaa hii hapa. Ndio eji sasa ya kufanya ufusika. Ufusika. Miaka 45 ya kufanya ufusika duniani, pombe mtu, ulevi kupindukia, maana yake ya paka la tendo la kinyume na maumbile. Hiyo umri. Lakini leo amekaa ametulia, anaomba paka nguo anashukiwa. Ni mjinga. Hana akili yeye. Huyo aliyekaa hapo sasa hivi ana miaka 36. Lakini amekuja hapa na miaka 26. Ana miaka 10. Ni mjinga. Ni mjinga yeye. Hana akili yeye huyu. Kung'ang'ania kwa Mungu. Anang'ang'ania kwa Mungu, anang'ang'ania. Ni mpumbavu yeye, hana akili. Kwamba hajaona jambo lote ile kuweza kufanya akae. Akae tu, yani aaminishwe bila kuona chochote. Yani aaminishwe tu akubali. Akae kwa asubuhi, baba, katika jina la Mungu Zumaridi, kasome ramani, shusha roho, fanya hivi, ingia vitani, fanya hivi, komboa watu nini, hivi. Yani asione kama kuna kitu mbele, akalishe tu maisha yake hapa. Akae tu maisha yake, akalishe maisha yake, akalishe tu sasa. Kama niko hapo na mwanangu hana shida. Ni ana akili. Mimi mwenyewe kujitoa mwanga, ina maana kujitoa mwanga, kujitoa mwanga, kuongea kabisa bila kuogopa kusema mimi ninaye Kanumba. Huo ni muhanga, muhanga mkubwa ni kujitoa muhanga. Angalia mchawi. Mchawi hata kama mtu kamchukua msukule, hawezi piga ua garagaza. Mchawi hawezi kusema ninaye mtoto wako. Piga ua garagaza mpaka utamuua. Hawezi, ni mwiko wa kusema. Leo mimi mbona nasema? Kwa nini niseme kama mimi ni shetani? Ng'amueni Watanzania. Ng'amueni dunia. Na haya maneno nayoyaongea yakafanyike alama dunia nzima, Mungu atakapokuja kufanya maajabu yake. Yakageuke alama kubwa na yarushwe mtandaoni. Yageuke kuwa alama kubwa maneno haya ambayo nayaongea leo katikati ya madhabahu, katikati ya mbingu na nchi. Yakageuke kuwa ukumbusho na unabii mkubwa na alama kubwa katikati ya mataifa yote na dunia nzima, mataifa yote na majimbo yote, yakafanyike alama kubwa yasifutike katika uso wa dunia. Maana yanakuja matendo yatakayokuja kudhihirika duniani, na maneno haya nimeyaongea kabla ya matendo, kabla ya Mungu kufanya maajabu yake, nimeyaongea katikati ya chumba cha madhabahu ambayo tunaomba ili Mungu alete matendo yake katika uso wa dunia. Maneno haya nayaongea mbele za mbingu, mbele za malaika, mbele za Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi, mbele za Yesu, Yesu mwenye mnamtaja bila kumtambua. Nayaongea maneno haya mbele za makerubi, mbele za maferasi, mbele za wanamaombi, mbele za vitu ambavyo Mungu amevileta humu kutoka mbinguni. Ninaongea maneno haya yakafanyike alama kubwa katika uso wa dunia. Na dunia mwendapo kuyasikia maneno haya, naamini ya kwamba mtachukulia simple, maana matendo yatakuwa bado hayajatokea. Mtayaona simple, mtachukulia kawaida, lakini yakae katika ufahamu wako, yanakuja kusindikiziwa na maajabu. Maneno haya yanakuja kusindikiziwa na matendo makuu katika mwaka 2025. Maneno haya yanakuja kusindikiziwa na utukufu mkubwa na umati wa watu kuja kushangaa maneno ambayo nimeyatamka hapa. Maana ninajiamini asilimia zote mia, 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 mia na zaidi ya 100 mpaka inapitiliza. Nimeanza kwamba mimi nimeanza kutokea bado mtoto mdogo, na yo na mengi na robo tatu au iliyobakia ni theluthi ambayo sijaiona, ila robo tatu yote yametokea ambayo nimeyaona. Kama yametokea, kwa nini yasitokee? Kama yametokea utotoni, ya ukubwani, ya utumishi, yametokea haya, kwa nini yasitokee? Umefika sasa wakati wake ya kutokea, na ndio maana tunatanguza unabii, na ndio maana tunaongea kwa uhalisia mkubwa. Na yote haya ni kwa sababu ili Mungu wa Zumaridi apate kujulikana katika uso wa dunia, na ndio maana tunatanguza unabii ili maswali hata kwa wachunguzi, wapelelezi wanaokuja wakubwa wadogo, watu kama waanza kuchunguza, wakiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube watakutana mambo haya, Instagram na wapi watakutana mambo haya, ili wapate kusadiki, wasiwe na maswali mengi. Maswali yao na majibu yao watayapata kwenye klipu zangu ambazo nimezitanguliza kabla ya matukio. Watapata majibu yao huko.
Watapata majibu kwenye clip ambazo nimetanguliza mimi kuongea kabla ya matendo, nimetanguliza kuongea, najiamini. Sina longolongo, sina chale. Mje mnikague mimi, sina chale. Sijawahi kwenda kwa mganga nikakaa nikachanjwa eti nje nichunge nifanye kazi ya Mungu. Nachanjwa kwa habari ya kazi ya Mungu. Nachanjwa kwa habari ya kusanya watu. Nachanjwa kwa kunapikwa nyungu kwa habari ya watu wanipende. Naoga dawa za nsamba watu watoe sadaka nyingi. Sina na makaburini sijui kwa ajili ya watu nipate. Sina navaa hirizi kwa ajili ya watu. Sijawahi. Sijawahi. Naongea mbele za mbingu, mbele za madhabahu ya Mungu. Sijawahi. Na sijakufikiria kwamba nitafute ujuzi huu. Sijawahi. Na kama sijawahi, nyinyi kwa mnashindwa kunizimisha. Kwa nini mnashindwa kunizimisha? Kwa sababu nina nguvu ya Mungu. Nina Mungu. Yuko humu. Mwili ni binadamu, mwili ni mwanamke, mwili umeolewa, mwili umezaa, roho ni Mungu. Roho ni Mungu, aliyekaa ni Mungu. Aliyejifinyaga ndani ya Yesu. Ndio waliojifinyaga ndani ya Zumaridi. Huyo huyo aliyekuwa amekaa ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Aliyekuwa mwana wa Mungu. Ndiyo aliyejifinyanga leo ndani ya Mungu, ndani ya mwanadamu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Na ndiyo maana nasema Mungu chini ya jua, kwa sababu yuko duniani ndani ya mwili wangu, yuko humu humu. Na ndiyo maana binadamu anashindwa kunifanya lolote, maana yuko humu. Yuko humu amekaa, anasubiria matendo yake makuu. Yaani utaomba kwa nguvu kubwa na kwa kasi ya ajabu. Kiakumbuka haya ambayo nimeongea hapa, utaomba kwa kasi ya ajabu, utaomba kwa kasi kubwa, utakwenda kubaki kwa kama baba alianza kuona bado mtoto mdogo. Na mengine nilikuwa namwambia Bibi Ushindi, na yeye leo anathibitisha. Nilikuwa namwambia utotoni huko, leo anathibitisha. Kina Funki nilikuwa namwambia kina Haruni, na leo anayaona ambayo nilikuwa namwambia. Sasa kwa nini mengine asitokee kama mengine yote yametokea? Iweje leo mengine asitokee? Yasitoke mpaka hata marafiki zangu darasani shuleni wamekumbushwa na Mungu, mliambiwa mtasujudu. Mliambiwa mtasujudu. Naongea mtasujudu wakati mimi niko peku, wenzangu wamevaa roso. Roso zile shule vile viatu vya kizamani vile vinaitwa roso. Wamevaa roso. Wanaenda shuleni. Mimi niko peku. Nawaambia mtanisujudia. Ni jambo la kawaida. Yaani wewe uko peku, nenda shuleni niko peku. Alafu nawaambia wenzao ni matajiri. Wamevaa na viatu vizuri, mabegi ya shule na wewe umeweka madaftari humu kwenye humu. Madaftari yanapigwa joto la mgongo. Alafu nawaambia wewe wenzako wana mabegi makubwa ya mgongoni, wana hela, wamevaa viatu vya kisasa. Sketi zimechanua za mapigo malinda za shule. Mimi nimevaa sketi imeishaisha, shati limeishaisha, natembea peku. Naenda naongea nao njiani. Kikawaida utaweza kuongea hivyo? Yule ndio angesema mtamsujudia, maana amevaa na roso. Kavaa na roso, yeye ndiye akasema msujudiwa, sketi yake inameremeta hivi na sio sketi moja, na karibu sketi nne. Mimi nayo moja tu hiyo ya shule. Yeye ana karibu sketi nne. Karibu mashati sita, anabadilisha kama nguo ya shule tunaona ameandika huko mpaka huko. Anabadilisha tu nguo, ni msafi na nukia. Yuko hivi, mimi nanuka jasho, yeye ananukia. Mimi nanuka jasho. Alafu namsimulia mambo kama haya barabarani. Na leo kweli yeye ameshiwa, mimi anakuja kusujudu. Na hatia ameshasujudu tayari. Na nimwambia bado tuko shuleni. Na yametimia. Kwa nini asitimie haya? Tuna Mungu, tena Mungu wa kweli, tumuombeni. Tuna Mungu anayejibu. Mimi Kanumba amenitokea nikiwa ameanza kusema, ameanza kunikutanisha Mungu kwa macho hivi. Niko peke yangu, nilikuwa napenda kwenda peke yangu kununua matunda. Napenda kwenda kununua matunda peke yangu. Eti bohari. Nikakutana naye kwa macho hivi. Na Mungu akaniambia maneno pale. Huyu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa macho. Na ule mwaka ndo akaondokea. Huo huo mwaka 2012 mwezi wa kwanza nilikutana naye hivi. Na nikaambiwa, na bado alivyoondoka akaanza kunifuatilia kwenye usingizi. Wewe ni hivi na hivi kwenye usingizi. Sivunjiki moyo. Tukana, ziaki, sema, ongea, moyo ndo hauvunjiki. Rudi nyuma na usirudi nyuma, ndo nazidi kuniinua kwanza. Kwanza mimi ndo nafurahi unapozidi kuongea mtandao, mimi ndo nazidi kufurahia mno. Sikwaziki hata neno hili. Sihuzuniki, bali mimi nashukuru Mungu ameingia tena ndani yenu mwanzo tena kuchafua ili mje mkose pa kujifichia. Nina amani kwa sababu mtu ambaye haongelewi ina maana hajulikani.
Hasa mtu anayejulikana lazima aongelewe. Hasa na kuongelewa si ni vizuri? Mtu yote star anapenda kuongelewa, hata kama ni vibaya anapenda kuongelewa, maana anajulikana. Hata kama anasema vibaya, wewe amezidi nini, anafurahia kwa sababu anazidi kupaa, anazidi kwenda, anakuwa maarufu tayari. Kwa hiyo mimi nazidi kunipaisha kwa kuongea kwa nashukuru. Nina Mungu wa kweli tena wa kweli. Sina chale, sina nyungu, sina manguo meusi, sina mapege, sina hata mshanga. Mimi kwenye kiuno changu sina hata ushanga, sina hata shanga, sina chochote, sina cha kishetani, sina cha kiganga, sina tika nini mtoto hivi sina vyote, sina. Nilicho mimi ni maji ya baraka, ndio na basi na mafuta ya baraka. Sina vyote vya kishetani, sina mwili. Ndio maana mmeshanishindwa, mngeshaniweza. Maana kufuatiliwa mimi nimefuatiliwa tangu mwaka 2010 nafungua kanisa kote, ni kote nimefuatiliwa, lakini nipo na survive. Mtoto wa kike nipo kwenye madhabahu yangu takatifu, nazidi kupaa. Angalia mjengo ambao nimekushushia huu hapo, uone unang'aa hivi safi, wa maombi, kambi la maombi. Tuonyeshe sasa nyinyi madhabahu yenu iko wapi? Huyu ni Mungu, tena ni Mungu wa kweli. Tunakaa kwa kujiamini kabisa, tuna Mungu, maana anatusemesha. Angekuwa asemagi tungesema hii hapa jamani, Mungu hamna bwana, lakini anatusemesha. Hata hapa naongea mambo yote hayuko hapa hapa, jana anazia naona naanza labda anaruka ruka na furahi furahi tu. Hey, ongea kabisa baba yangu, ongea baba yangu. Anafurahi yuko hapa hapa na mkia wake. Anashangilia kwa ushujaa na ujasiri ambao ninaonyesha kwenu wa Tanzania, dunia nzima kwa ujumla. Anafurahia maana hakuwahi kupata, alipata watumishi waoga oga tu. Lakini leo amekutana mwamba, mtumishi ambaye sio muoga, Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Yangu ni haya hapo, nimeongea risali zima. Barikiwe na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Nimesema haya mambo mengi sana kwa utukufu wa Mfalme Zumaridi, kwa neema zake na rehema zake. Nimeyaongea yote bila kuogopa, bila hofu yoyote ya ile, nimeyasema na yaende kwa jina la Zumaridi, ili dunia ipate kutambua kama huyu aliongeaga. Turudi nyuma, mnaanza kurudi nyuma kwanza kuangalia, si unaona, si unaona, si unaona, si unaona? Huyu ni Mungu, mnaweka na tiki, atangazwe, atangazwe kama aliongea kabla ya mambo na yametokea. Hasa ni nani huyu? Na ujasiri wote ulionao, yeye hata ujasiri ulionao, singekaa chini kufikiria ujasiri ulionao. Mtu atoke gerezani, atoke anashangilia jamani, gerezani atoke oyo, atoke hivi gerezani. Hey.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.